Sasa hivi najua heka heka ni nyingi sana, na sasa hivi shout to mataira wote huko mtaani kwa sababu wanauza sana suti. Zile sash nini kwamba class of 2024 nini, watu wana graduate unajua eh. Lakini swali zuri la kujiuliza ni je, mko tayari kupambana na mtaa au tayari mmekutana na ndugu yangu mshauri wa hizi mambo ndo maana mnaturingia hivi? Sijui, lakini mimi na consider feelings za wanachuo kuhusiana na mambo ya ajira mpaka naamua kumtafuta mshauri wa mambo haya aweze kuwashauri vizuri, kwa sababu najua sasa hivi watu wana graduate, akili zao ni changa sana, wanafikiri wakimaliza tu shule, I mean wakimaliza tu chuo wanaingia kazini. Yes, kuna watu ambao wana bahati, Mungu yuko upande wao siku zote, kweli wanamaliza chuo wanaingia mtaani, wanaendelea na shughuli zao, lakini kwa wengine imekuwa ngumu kidogo, pengine mtu hakuwa na strategy zilizonyooka zikampeleka kweli kwenye ajira. Unajua, ukianza kujitengenezea mazingira ya kwamba mimi natafuta huku na huku, natafuta researchers mbalimbali ambao wanaweza wakanipa njia, inaweza ikawa rahisi kwako, lakini huenda ulichelewa. Lakini kwa sababu mimi nakujali bana, leo nimemleta ndugu yangu hapa na tutapiga naye story vizuri kabisa, aongee na wanachuo kwa sababu wao ndo watu wake wa karibu kabisa. Mambo yake anayoyafanya yote yanahusiana na watu wa vyuoni nchini Tanzania na nje ya chuo. So leo nataka tupige naye story kuhusiana na hawa hawa wanachuo. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera anaitwa Lanka Ting, and of course we have our very own brother here. Hey, uko poa?
Yeah.
You good?
Yes.
Yeah, I can see you. You good?
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Mara ya kwanza kufika Rick Media.
Yeah.
Face your mic please. Wakutambue kwa majina bana.
Naitwa Michael Richard Nyaksela. Wengine waniita Professor Nyaksela. Wengine waniita tutor au teacher. Yeah.
Wengine mentor.
Yeah, wengine mentor for sure.
Yeah.
Tunajishughulisha na kutoa ushauri wa kielimu kwa level zote. Degree, masters na PhD ya kwa wanachuo.
Kwa wanachuo.
Lakini pia hata kwa ambao sio wanachuo, ambao labda wana kitu chochote kinawatatiza kuhusu maisha kwa ujumla au changamoto yoyote ambao anahisi tunaweza tukakaa chini na kubadilishana mawazo, tuko pia kwa ajili hiyo.
Okay. Michael, mimi okay, Nyakisela. Maana najua you prefer that one.
Yes. Thank you. Yeah, Nyaksela.
Niambie vizuri hapa kwa sababu nimeanza vizuri kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho watu wana graduate.
Yes.
Wanafurahia sana kumaliza chuo kwenda mtaani.
Sana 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 sana.
Lakini je, do you think 100% ya wanafunzi hawa wote wana uhakika wa ajira au wanafahamu kwamba huko mtaani kuna ajira au hakuna?
Kwanza kabisa, unajua tuna watu ambao walisha graduate tayari na kuna changamoto wanapitia street ambazo labda anaweza akawa anazipeleka kwa wadogo zake, labda wadogo zangu huku hali ni ngumu. Hiyo naipinga sana kwa sababu lazima tuwape courage wadogo zetu. Kwanza cha kwanza ni elimu ambayo ndio msingi huo. Nilikuwa napitia Bible jana na Quran, nikaona kuna verse 10 katika kila kitabu, vyote vinazungumzia mtu kwanza kupata elimu na kupata maarifa na kwa mfano kwenye Bible wanasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, vitu kama hivyo.
Okay. Okay.
So cha kwanza ni maarifa. Of course kuna wanaofurahia, kuna wanaoogopa na kuna wanatahamaki kwamba tukitoka hapa tunaenda wapi. Lakini haya ni maswali ambayo ni marahisi sana unajua kwa mtu aliyo graduate. Umezungumzia sana sana undergraduate, lakini kuna watu wako masters ambao wana graduate lakini wako in service tayari, wana kazi zao, kwa wao wako tofauti.
Okay.
Hata PhDs. Ila kwa freshers, cha kwanza nadhani ni kutulia, kutengeneza ile brain tranquility kwamba sasa nimegraduate, umesherehekea vizuri, umemaliza. Of course unaweza ukapata miezi miwili mitatu ya kurelax, kujipumzisha kidogo, maanake mchaka mchaka wa shule.
Usisome wala usitafute ajira, we upumzike tu.
Yeah, sio mchezo. Kuna siku niliposti Instagram kwenye The Consultants, nikawa nazungumzia umuhimu wa elimu. Kijana mmoja akaniandikia, bro, kwenye elimu hakuna experience wala skills, upati kule. Nadhani unakuta ni mtu anachagua apate experience gani, kwamba nikimaliza sasa chuo nitafute internship Labda nimesoma engineering. So nikapata labda internship labda NHC, shirika la nyumba. Lakini sasa zile sehemu zimejaa na usitake wewe experience ikufate wewe. Wewe ifate wewe experience. Unaifata vipi? Nikatoa mfano mrahisi ambao ni mgumu pia kwamba wewe si umesoma uinjinia, umepita sehemu watu wanajenga. Kwa mfano hapo kuna jengo linajengwa, si ndio?
Yeah, you saw that.
Yes.
Okay.
Lakini unajifungia ndani unasubiri mpaka wakuite pale waanze kukulipa. Kwa nini usiende pale uangalie bwana? Kwa sababu wa mtu akatazi kuangalia, kumbe ndio unajengwa hivi. Kumbe watu wana communicate hivi katika construction.
Unaenda field.
Yeah, unaenda field. Kitu ambacho kinaweza kikawafanya wanafunzi au watu walio graduate au undergraduate wakapata mshtuko ni kwamba sitopata ajira. Nitatengenezaje maisha yangu? Nahitaji kupata kazi fulani nianze kunyanyuka labda. Yeah. Ila cha kwanza nasema kwanza anza na mazingira yako. Mazingira ni nini? Mazingira ni kitu chochote kilichokuzunguka, environment. Unapoanza na mazingira yako, unaanza na ufahamu wako kwamba umemaliza chuo, of course, umesomea nini? Labda human resource management. Na je, unadhani kwamba ukiajiriwa ndio utakuwa umetimiza ndoto zako zote? Kwa mfano nakuuliza Sara, you see? Na je, kuna ambao wamejiajiri licha ya kumaliza chuo? Wapo hawapo?
Na kuna wengine wanafanya biashara zao huku wanasoma.
Exactly. So wewe kama una elimu, hiyo ni advantage ya kwanza. Cha pili, nataka utuhakikishie kwamba hiyo elimu uliyo nayo, tumlaumu nani kwa kuto kupata ajira? Tuilaumu elimu au tukulaumu wewe? Mimi nadhani inabidi tumlaumu yule mhusika mwenye elimu, kwa sababu kama umepata elimu inabidi uitumie hiyo elimu, yes, kuwa wewe, ili uonyeshe jamii kwamba elimu ilinisaidia hivi.
Ipasavyo.
Inakusaidiaje? Kwa mfano, mimi nimemaliza chuo lakini nimejiajiri, natoa ushauri wa kielimu. Hii ni ajira kwangu, unaelewa? Kwa hiyo mwingine anasema sina talent, sina capital na ajira. Sasa kwa nini naenda shule? Unaenda shule ili kupata maarifa, ufahamu, consciousness.
Okay.
Na hata unapokuwa na wenzako darasani, yale maisha ya campus, ile ni moja ya experience ambayo unapata, kwa sababu watu wana behave tofauti tofauti.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo hiyo ni experience ya kwanza ambapo usinge na shule usingeipata. Sasa tunaanzaje? Cha kwanza nadhani Waafrika wengi, lakini pia tuliozaliwa kwenye hii jamii wa Tanzania, kidogo hatukukuzwa kijasiri. Naona kwa mfano Marekani kuna watu wameanzisha taasisi, kuna vyuo vya ujasiri, yani watoto wanaenda pale, ushakuona, yeah, wanaogelea kwenye maji ya baridi, wana nini.
Wakajifunza ujasiri, yeah.
Lazima kwanza tuwe majasiri wa kuthubutu. Unathubutu vipi? Wewe let's say umesomea kuwa kinyozi kwa mfano, natoa mfano. Lakini wanasema ukikaa nje ya saluni kwa muda mrefu utakuja kukaribishwa kuwa ndani na utakuwa kinyozi. Why? Kunakuta pale nje ya saluni kuna kabenchi fulani. Lakini sasa kakijiwe.
Kakijiwe.
Lakini sasa ujasiri huu ndio inakuwa ni changamoto ya kwanza ya uthubutu, kwa sababu kwani watu wanaopata kazi hawapo?
Wapo.
Internship hawapo?
Wapo. Nyakisela, ujue unachokizungumza nakielewa, lakini let's be honest here. Tuna watu ambao wamegraduate wengi sana ambao wako mtaani, ambao wengine waliamua kutumikia ujasiriamali kwa sababu walikosa ajira.
Yes. Yes. Yes.
Wewe mwenyewe uliwahi kusimulia story ya rafiki yako ambaye alisomea engineering akawa anauza simu, si ndio?
Yes. Yeah, sure.
Sasa kipi ambacho kinafanya tuwe na wasomi wengi ajira hakuna? Tuwalaumu hao wasomi au tumlaumu nani? Yani in serious way.
Sala, naomba nikurekebishe hapo. Unapooanisha elimu na ajira kwa dunia ya sasa, mimi naweza nikakataa kwamba unapopata labda uniambia unaoanisha elimu na maarifa, elimu na kujitambua, elimu na mwanga, elimu na kuona mbali, elimu na kupata time labda ya kusema okay, labda najisomea kitabu fulani, naweza nikaelewa kinazungumzia nini.
Okay. So unasema kwamba sio ukisoma lazima upate ajira, ni kupata maarifa.
Yes, exactly.
Oh, okay.
Yeah. Na kama kuna wazazi au walezi wanampeleka mtoto shule, wanamwambia ukimaliza kusoma ukafanye kazi, inabidi hii kauli pia sasa ibadilike kwamba
You are coming. You are coming.
nenda shule ukapate maarifa, kwa sababu hapa ni Tanzania, tuna nchi nyingi duniani. Unaona wenzetu wa Nigeria wana Wanascatter all over the world, wanatafuta fursa, lakini wana elimu zao tayari. Wakifika kule unaona watu wana grab fursa.
Yeah, I can see that.
Kwa hiyo umeshasoma cha kwanza, labda umeangalia Tanzania ukaona ajira sasa hapa mimi kutoboa ngumu. Lakini kuna nchi kama Kenya, kuna nchi kama Nigeria wenyewe, lakini kuna nchi pia za magharibi huko. Mtu anaweza akasema sasa huko naendaje?
Sasa Nyakisela unataka waache nchi yetu tena?
Hapana.
Maana nakumbuka kauli ya Donald Trump kwamba mtu akienda kusoma chuo kule, kuna vyuo akisoma anapata green card kabisa. Kwa sababu anataka ile knowledge aliyoipata itumike pale pale. Asirudi makwao kwa wakafaidishe kwao.
Yes. Sasa uchumi unabadilika na hatuwezi tukakaa static. Mambo yanabadilika. Lazima kuwe kuna watu ambao ni Watanzania lakini wanasaidia Tanzania pato kukua kiuchumi wakiwa kule, kwa sababu wana ndugu huku.
Wakiwa nje ya Tanzania.
Kwa mfano ikitokea una ndugu Tanzania, una wazazi Tanzania, lazima kuna kipato kitakuja Tanzania.
Au unaanzisha miradi.
Au unaanzisha miradi.
Okay.
Sasa hapa unaweza kuona labda kwa mfano serikali yetu, labda uhamiaji wangetengeneza seminar au training mojawapo, ila wasituache isituwepo. Wapite katika mavyuo, wawe wanaonyesha jinsi. Unajua kuna watu wamegraduate lakini unakuta watu hawana hata passport.
Yeah.
Unajua eh? Sasa hata passport yenyewe huna, hizi fursa za nje unaziangaliaje? Ndio tumejaa ndani, lakini kwa mfano mtu anaweza akasema mi naona aibu kuuza karanga Tanzania kwa sababu mimi ni graduate. Lakini nikienda kwa mfano Netherlands naweza kule. Wapo watu.
Yeah, that's the point ujue. Au wanaogopa, lakini kutokana na kipato pia. Unaweza ukakuta kwa mfano mimi niliwahi kusikia mtu anasema Marekani kuosha wazee ni kazi inayolipa kabisa, lakini kwa mtu huku kwetu hawezi kufanya hivyo. So labda kipato pia, yani wewe ushauri wako ni upi hapo?
Ushauri wangu kwa mfano, unajua sasa hivi kama una WhatsApp status lazima utakuwa na mawinga.
Hello.
Wanaouza nguo, wanauza simu wengi, lakini unaona kama wanarundikana sehemu moja. Kwa hiyo unasema hawa jamaa kwa sababu wana uthubutu, wangepata semina elekezi, wakapata mawazo elekezi. Bwana nyinyi mnaonekana mna uthubutu, hebu jaribuni hiki na hiki na hiki na hiki.
Okay.
Ukiachilia mbali fursa za kwa mfano mikopo inayotolewa na serikali. Kwa sababu fursa inapotoka, neno fursa sio kwamba mmemaliza chuo watu 10,000 basi kila mtu apate kitengo huyu huku. No, kuna wanaobahatika wataingia huku, kuna wasiobahatika, lakini kuna plan B kwa sababu maisha yanatakiwa bado yaendelee.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Unaona? Mtu kasoma kwa mfano mathematics. Kuna walimu wa mathematics wapo, lakini anasema sijapangiwa bado. Sijapangiwa, lakini kuna watu wanapenda kujifunza mathematics. Kwa mfano
Watu wanafungua tuition huko.
Sala, achia mbali tuition. Unaweza kuanzisha club ya mathematics. Bwana Sala, unatoka kazini saa ngapi? Saa 1. Basi pitia, nimeanzisha nani, tunatoa kaswali fulani, tuna solve by challenge. Mtanipa hata jelo jelo. Hizo ni creativity ambazo unaweza ukashangaa unafanya Tanzania lakini zinafika mpaka nje. Mtanzania ambaye amejitolea tu club yani. Kama mnapokutana watu labda kunywa bia, mnakutana kusolve mathematics, lakini sasa huyu ndo alioanzisha. Kwa hiyo ni ile hali ya kutafuta creativity na innovation katika resources ambazo ni scarce. Lakini sasa unakuja na njia yako ambayo unajitengenezea mrija wako. Kama nyie Rick Media, naamini nyie ni wasomi mpaka mnafanya hivi, lakini mmeangalia tunatokaje hapa. Kuna wakina Michael, kuna kina Constance, kuna maprofesa hapa. Tuwe tunawahoji hawa bwana. Wao wanatuambia tuipelekee habari Kwa hiyo ujasiri na yenyewe ni solution.
jamii.
Mtoto kusimama na kwenda kukabiliana na zile changamoto anazoziona huku akitumia elimu yake, kwa sababu ukienda Kariakoo leo kutafuta kazi, labda hutopata kazi, lakini una vyeti, una degree. Lakini unavyotembea ile ni experience, unaona mitaa, unaona watu wengine wanavyopambana na unaona kumbe watu wanafanya hivi. Lakini unaweza kukutana pia kule wengine ni graduate kama wewe, wenyewe wameshaacha kutafuta kazi, labda wanauza maparachichi. Sema guys, kumbe unaweza kuuza parachichi. Do you understand? Kwa kuna ujasiri kama vile watoto wanavyopelekwa JKT. Kwa mfano sitegemei mtu atoke JKT aende chuo afu akimaliza chuo tena aanze complain. Kwa sababu yale ni mafunzo ambayo yanakukuza kitabia, kiakili, kidiscipline na kujaribu, kwa sababu maisha ni vita.
Unavyoingia vitani unategemea utakuwa hai tu. You can also die, so you choose.
Yeah. So Nyakisela, niambie, ilikuwaje ukaja na hii idea ya kuanza kuwashauri watu kuhusu hizi mambo za research na nini?
Ni swali zuri sana. Labda niwe mkweli, nilikuwa pia natafuta ajira sana.
I knew it. I knew it. Niambie.
Lakini kuna watu wanafanya research, wako busy, wanafahamu mimi najua language. Kwa hiyo wanakuja wanasema, "Mike, na idea hii hivi naiwekaje kwenye makaratasi? Hivi unadhani hii objective hii nitapata wapi data?" Naambia unaweza ukapata data bwana. Ah, okay. Nikulipe kidogo. Mtu anakulipa, unapata riziki.
Yeah.
Kwa hiyo unaenda unagundua kumbe ni career. Kwa kumbe nikisoma zaidi, nikiweza kusaidia watu zaidi, naweza nikapata kipato changu na kuanzisha maisha hapa zaidi. Unasema, "Ah, wewe unaishi vipi kwa kusaidia watu kufanya research?
Yeah.
Are you crazy?" So, no, I like it. Na creativity yangu imenipeleka hapa. Kwa na mimi na ijenga Tanzania yangu kwa mfano wangu, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu ameniumba, lakini kwa kujaribu hiyo fursa.
Yeah.
Mpaka sasa nimekuwa mimi ni professor.
Na sidhani kama nimewahi kusikia mtu anawasaidia watu kuwashauri kwenye mambo hayo ya utafiti.
Wapo, lakini sasa zamani watu walikuwa wanafanya labda kwa kuogopa au kwa siri, labda ya kutoka kujitangaza, kwa kudhani labda unaenda kumsaidia mtu kumfanyia mambo ya darasani.
Wapo? Au kuto kujitangaza.
No. Mtu kwa mfano research ina hatua nyingi. Mtu ana present kazi, anaulizwa maswali, lakini wengine, yes, of course.
Which is atafanya mwenyewe.
Sasa utapresent vipi kitu ambacho hakiko kichwani?
Sure.
Kwa hiyo lakini mtu yuko busy. Kwa mfano watu wa masters na PhD anatakiwa awe kazini, afu, lakini pia anatakiwa akusanye data fulani, lakini pia anatakiwa labda aingie kwenye internet asearch zile sources. Sasa Mike, unaweza ukanitafutia source fulani, kuna kitu nakitafuta hapa.
Yeah, sometimes hata mimi huwa nakuwa na task na wagusa watu fulani fulani. Najua huyu he can do this, she can do this, so unawatafuta.
Yes, yeah.
Changamoto kubwa kwenye hizi mambo za research ambazo watu wengi ambao wanakuja kukuomba wewe wanakutana nazo ni zipi?
Bado sisi wa Tanzania tuna ile hali ya mwalimu kani criticize bwana, mi na kazi yangu bwana.
Ah. Yaani kwamba unajua mimi ni nani?
Ananifaa kama mtoto bwana Mike, wewe mcheki hiyo kazi sasa. Kachana mwalimu anaweka makosa. Lakini inabidi tujue kwamba research ni elimu. Na elimu lazima uwe tayari kujifunza. Na mwalimu anapokukosoa ina maana anataka uende ukajifunze zaidi. Sio ugomvi kwamba ile sijui mtu mwingine anasusa anaacha chuo anaenda chuo kingine.
Ah, wakimcriticize na huko anaacha tena.
Yeah, au anatafuta chuo kirahisi. Wakati hamna chuo kirahisi, do you understand? Kwa hiyo shule ni muhimu. Watoto waende shule. Wadogo zetu tuwape moyo wakasome, waone. Kwa mfano, what is human resource? Ukiajiri watu, how do you manage them?
Hiyo temper yako unaimanage vipi?
Kwa sababu unaweza kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, ukawa unatizama kampuni yako, unasema, ah, hii management yangu ya human resource, kuna kitu hakiko sawa. Do you understand? Yeah.
Yeah. Okay. So Nyakisela, niambie. Sasa hivi ndugu zetu wana graduate wengine, lakini wengine ndo kama hivyo wako makazini.
Yeah.
Kuna vitu vingi sana. Kuna watu wengine wanaamini I can do two things at the same time.
At once.
Hii nayo imekaaje?
Vitu vingi kama kwa mfano.
Mtu ana kazi kama hivyo unavyosema. Aya, tuseme kama ni mama amejifungua, ana kazi, yeye ni kiongozi wa kanisani, yeye huyu ni kiongozi wa wamama mtaani, huyu yuko chuo, ana vitu vingi, yani yuko occupied, na ana research zake ambazo anatakiwa kuzifanya.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yeah. Unatakiwa uwe pia consultant, uwe research. Kwa kweli lazima semina ziwepo na lazima ujue labda kuna Michael yupo na labda ana semina kila Jumapili labda sehemu fulani. Kwa hiyo nitenge muda wangu niende nikahudhurie, anipitishe haraka haraka niweze kugundua research yangu naifanyaje. Kwa sababu unapoelewa kufanya research ndipo ambapo unaweza kupresent vizuri na kuwasiliana vizuri na mwalimu wako. Lakini unapokuwa uelewi kitu na mwalimu anakuambia anakukosoa hivi na una familia nyumbani, una nini, muda wa kutafuta yale material utayapata saa ngapi? Na unatafuta material ya kitu gani? Kwa sababu lazima uelewe unachokifanyia research.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. So Nyakisela, una madini mengi ambayo natamani nirudi chuo nianze kukufatafata nyuma.
Rudi shule.
So watu wanakupata vipi? Kwa sababu I'm sure views wa Rick Media Wanapenda sana vitu kama hivi.
Okay.
So kuna namna wanataka waje kupata vitu extra.
Yeah.
Wanampata vipi Profesa Nyakisela na wao waanze kumuita mentor?
Okay. Instagram tunatumia the_consultancy, unamalizia na namba 1 pale mwisho. The consultancy. Ukiandika tu hivyo utatupata pale, tuko on top pale. Lakini pia unaweza ukanipata kwa kupitia namba zangu za simu. Tunatumia namba yangu ni 0752 238 276.
Ya, Nyakisela, asante sana kwa sababu ulichokizungumza mimi mwenyewe sikujua kama kitakuja namna hii.
Yeah.
Lakini kwa upekee kabisa ni kuombe. Mi unajua nawaoneaga huruma watu wanaotoka chuo kiukweli, kwa sababu wanakuwaga na mawazo tofauti na ukweli ulivyo mtaani.
Yeah. Yes.
Chochote ambacho unaweza kuambia wewe kama profesa ambaye unafanya kazi na wanachuo kwa ukaribu sana.
Yes. Naona kuna wimbi la vijana, kwa mfano social media, ukijaribu kufanya kitu fulani watu wanakuja na comment, wengine wana matusi. Nadhani ni kutokana na culture, tamaduni tuliolelewa, tunakuwa tunaogopa. Kwa mfano, Rick Media anapanda sasa, kwa nini huyo? Lakini labda sasa tutumie kwanza elimu katika njia ya ufahamu na kutambua kwamba sisi kwa sisi wenyewe tunaweza tukapeana courage na kuishi kama vijana ambao tuna lengo moja la kukua kwa pamoja. Sasa unapo kwa mfano ingia Instagram, kuna page pia kule watu wanafundisha vitu. Unaweza ukaingia kwangu, usiingie kwa kutafuta udhaifu. Hebu angalia kama kuna cha kujifunza pale, jifunze.
That's right. That's right.
Unapomaliza chuo, we ni msomi tayari, lakini sio eti vitabu vile uende ukavifukie kwenye tranka. Hapana, jaribu kurelax na kutafuta exposure. Jaribu basi hata kutoka siku moja, labda ulikuwa unaenda sana club ulivyokuwa chuo. Sasa ushamaliza chuo, nenda hata beach pale Coco, tafuta ka kitabu kako, tuwe na kacha ya kusumbua akili zetu ziweze kutengeneza nafasi ya kutupa mawazo ambayo yanaweza yakatupa fursa.
Sawa sawa.
Kwa sababu hata ikatokea ukawa umeajiriwa labda, huwezi tu ukawa unaishi kama katapila ofisini una hivi, lazima kuna siku uangalie sasa dunia inabadilika.
Nakuelewa. Yeah.
Labda unaweza ukamanage ulipoajiriwa, unaweza ukaja na idea ya AI kwamba kazi zangu mimi nitazi instruct kwa AI, atakuwa anafanya 1 2 3, tayari unakuwa unaonyesha pia excellence yako kazini. Cha kingine cha tatu, tupunguze complaints. Vijana wengi tunailaumu serikali. Kwa nini inatusomesha afu haitupi ajira? Siitetei serikali, lakini utalalamika mpaka lini? Kwa sababu hata waliopo serikalini, kwa mfano mama yetu, Mama Samia, Rais Dokta, jana amepewa dokta na Mzumbe University.
Yeah.
Hongera kwake.
Hongera sana.
Ukiangalia history yake, alikuwa anahadisia pale Mzumbe, alikuwa anasoma naye.
Alisoma pale.
Yeah, umeona eh?
Yeah.
Kabla hajawa president, alikuwa sijui secretary, somebody like that. Sasa kila mtu ana mapito. Kwa hiyo wewe una complain, naye kama kipindi kile angekuwa ana complain, je, angefika pale alipofika?
Angekata tamaa huko.
Yeah. Kwa hiyo tusitafute excuse. Kama mimi nimezaliwa katika familia ambayo haina network.
Ukabidi utafute mwenyewe.
Sina ndugu wa kunishika mkono, lakini kwani mpaka nishikwe mkono? Mbona sasa naweza kuichangia jamii yangu kimawazo vizuri sana?
Au wewe ndo unatakiwa uanzishe hiyo network kwa wanaokuja.
Yeah. Yes. Kwa yale magumu unayopitia, unaenda unakuwa strong, unakuwa strong, unakuwa strong, unasababisha kitu katika jamii yako.
Lakini Nyakisela, unajua point yako ilikuwa valid kabisa ulivyosema hatusomi ili tuajiriwe, tunasoma tupate maarifa.
Maarifa.
That was solid.
Thank you.
And thank you so much for coming.
Thank you so much.
Guys, I hope umemsikiliza Profesa Nyakisela, na kama wewe unamaliza chuo, mimi nalia na nyinyi kwa sababu najua mtaa una mambo tofauti na mnayoyafikiria. Pita kwenye page yake, kama alivyokuelekeza, mpigie namba yake ya simu. I hope you don't mind anytime.
Yes.
Just call him anytime. Na najua kuna vingi sana utavyojifunza. So kwa kusema hayo, mimi nikwambie tu nashukuru sana kwa sababu hiki kilikuwa ni lazima tukufeed, kwa sababu you deserve it. Uwe mwanafunzi wa chuo, uwe tu mjasiriamali, uwe mfanyabiashara, whatever, una deserve kupata hiki kitu. Jifunze kujisomea. Nenda pale Coco Beach kama alivyosema my mentor, kwamba unasoma soma, isumbue akili yako, usiipe nafasi ya kuenjoy, okay?
Yes. Try. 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 Try.
Mimi naitwa Sarafina Jerry bana, kwa niaba ya my brother Nyakisela behind the camera, Lanka Ting, sisi tunasema we wish you well.
Thank you.